Genesis, nataka kusoma fasi tatu tofauti. Ni kitabu moja, Genesis 48. Nataka nisome 14 and 15, niruke hapo nisome 18. Genesis ni 48, nisome 14 and 15, niruke nisome 18. Kwa hivyo nitasoma verse tatu. Wacheni tuombe. Baba, ni asanti kwa neno lako Jehova. Naomba tu neema yako na ikue juu yangu, watoto wako wakifundishwa wakasikia. Mimi mtumishi wako nahitaji tu baraka peke yake. Na kushukuru Mungu wa rehema kwa yote, na ni katika jina Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Nimesema Genesis 48 14 and 15. Kutoka hapo niruke niende 18 na nitasoma. Isiraeli agĩtambũrũkia guoko gwake kwa ũrĩo agĩkũigĩra mũtwe wa Ibrahimu ũcio mũnyinyi, nakuo guoko gwake kwa ũmotho agĩkũigĩra mũtwe wa Manase, akĩhetũkania moko macio o ũguo arĩ ũrĩa oĩ, nĩ ũndũ Manase nĩwe warĩ irigithathi. Ni wakati Ibrahimu alikuwa anabariki watoto wake, ni wakati Yakobo alikuwa anabariki watoto wake, na akawekelea mkono wa kushoto kwa ule mkubwa, lakini mkono wa kulia akawekea kwa ule mdogo. Alikuwa anajua venye anafanya. Kwa hivyo wakati alienda kubariki wale watoto, aliweka mikono ikiwa close. Ni kama baba yako aenda kubariki na wewe ndiye mdogo, na nataka wewe mwenyewe ukuwe wewe ndiye mkubwa kwa ile familia. Aweke mkono wa kulia kwa kichwa yule mtoto mdogo, lakini mkono wa kushoto aweke kwa yule mtoto mkubwa. Alikuwa anajua venye anafanya. Hivyo tu ndio wazazi wetu wanafanyanga. Hata baba yako, sababu wewe mwenyewe ndiye anapenda na wewe ndiye mdogo, atasema maneno mengi mazuri kwako kuhusu familia, na ule mkubwa aseme tu maneno tu ya kupitia ili tu ajulikane amembariki. Kwa hivyo yeye akiwekelea yule mkono alikuwa anajua anafanya nini. Sijui kama usaiona ama usaisikia familia mzazi ameitana akibarikishana, lakini ule mtu ako na pesa anasemewa maneno matamu sana, anaambia Mungu akubariki, akuongezee, akuinue, na venye ananiangaliaga nikiwa mzazi, hata wewe uangaliwe, na wakati wa mashida Jehova akuangaliage. Na wewe mwenyewe na ndiye mkubwa na hauna kitu, ule mzazi kinywa bado inarudi mahala pale, anasema na wewe Mungu akubariki tu na kuangaliage. Bwana Yesu asifiwe. Ndio roho yako tainama, sababu wewe mwenyewe unajua ndiye mkubwa, lakini mwenye ako na pesa amesemewa maneno matamu. Kuna mahali nienda kwa familia moja, baba akaniambia nataka kubariki watoto wake na tuende tuombe. Na wakati nilienda mahala pale nikapata jamaa mkubwa kwa hiyo familia, yeye alikuwa mlevi. Baba yake akienda kumbariki akaanzia maneno kama ya kumlaani, akamwambia acha nikwambie, sababu kazi yako ni pombe tu, nimekubarikisha, lakini sio maneno ya kukunywa pombe. Inafaa ukuwe na akili na ukuwe na kichwa mzuri kama hawa wengine. Lakini wakati alifika kule mtu ako na pesa na ndiye alikuwa kijana mdogo, akasema na ubarikiwe sana na uongezewe, na watoto wa mama yako wakawa wajinga hivi, ubarikiwe wasaidiage. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwenyu mama yako ama baba yako akibarikisha anafanya namna gani? Naye Yakobo akiwekelea mikono, jina Israeli ndio Yakobo, alikuwa anajua venye anafanya, kwa sababu ule mkono wa baraka aliwekelea kwa ule mtoto mdogo, Na ule mkono mwenye sio wa baraka akawekea kwa mtoto mkubwa. The same case with our parents. Wazazi wanaangalianga sana sana upande wa mfuko. Ule mtu mfuko wake uko sawa ndiye anaambiwa maneno mengi sana, lakini kama yeye hauna chochote unaambiwa maneno kidogo sana. Na wakati sio wakati huu tu tuko kutoka wakati wa Yakobo akibariki watoto wake, lakini pia wakati huu tuko hata wazazi wetu wako namna hiyo. Number 15. Agĩkĩrathima Jusufu akiuga atĩrĩ, Ngai wa Manase nĩwe mwarĩ wa irigithathi. No agĩkĩrathima Jusufu akiuga atĩrĩ, Ngai ũrĩa watongoragia a baba na nĩo Ibrahimu na Isaka, owe ũrĩa ũtũire ũheaga irio matukũ mothe ma muoyo wakwa nginya ũmũthĩ, na mũraika ũrĩa waguũrĩirie akĩnduta ũũru-inĩ wothe, arorathima mũtwe, arorathima twana tũtũ, narĩo rĩtwa rĩa baba Ibrahimu na Isaka rĩgoocagwo nĩtuo. Akawabariki akasema, ule Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu, wa Yakobo na wa Isaka, abariki vichwa za hawa watoto wangu. Kwani mkibarikiwa baba yako anafanyanga namna gani? Kwa sababu nasikianga watu wengi sana, mzee akikaribia kuaga dunia ama agojeke, unasikia watu wakikwambia na bishop, next Sunday sitakuwa hapa kwa kanisa, kwa maana kwetu ni Meru na baba ametuita ni mgonjwa sana. Mwingine anakuambia bishop, kwetu tunaitwa na mama yangu naye ni mgonjwa sana. Wazazi hawaitanangi sababu wa maneno ya shaba. Hapana, ni maneno ya baraka. Yes. Anaanzia kuachilia maneno ya kinywa. Anasema na nimesema hapa kwangu kusikai kuwa napata mtu mmoja anakunywa pombe. Na hapa kwangu kusikai patikana mtu mmoja ataoa Mkikuyu. Na hapa kwangu kusikai patikana mtu hata mmoja ataoa Mteso. Haleluya. Hii ni mambo na kwanga na wazazi wakizeeka. Wakati wanabarikisha watoto wao, wanasema na hapa kwangu nikiwa kwa kaburi na nikiwa uhai nisikae sikia kesi ya shamba. Na nimesema saba igawe namna hii, na nimesema wasichana wapewe shamba, nimesema kila mtu apewe share equal, lakini yule mdogo aongezewe kadogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mambo na kwanga na familia. Je, kwani mkibarikiwa kuna watoto wamoja mama yenu anafefa ama baba yenu? Hiyo ni kitu na kwanga ya kawaida. Sababu Yakobo alifefa huyu mtoto alikuwa mdogo na akamwekelea yule mkono mwenye ulikuwa baraka, na ule mtoto mkubwa akamwekea mkono mwenye sio baraka. Na unajua ule alielewa. Namba 18. Nataka usikize vizuri hapa kwa makini. Jusufu aekera ithe atĩrĩ, ũguo tiguo baba, nĩũndũ ũyũ nĩwe wa irigithathi, igĩrĩra guoko gwaku kwa ũrĩo mũtwe wake. Yusufu akamwambia, hapana baba, hapo umekosea. Huyu sio yule mkubwa. Huyu sio yule mkubwa. Sio huyu alikuwa anavaa huo mkono. Ni kama baba yako aenda kubarikisha. Wewe mwenyewe ndio yule mkubwa. Lakini akuangalia sana kulingana na ile pombe unakunywa, mali ya wasichana wewe sio yenye itakuwa napokea. Itakuwa napokea na yule mtoto wenu mdogo. Na boma mingi ziko namna hiyo mpaka wa leo. Unapata baba anakuangalia, anaona kama kichwa yako ni maji, anakosa kupea title deed. Anapea brother yako mdogo. Hapo hapo ugomvi inaanzia. Asifiwe Bwana. Baba anakuangalia anasema huyu hata siwezi muachia mali ya wasichana. Unaanza kusema mimi baba ndiye mkubwa. Anakwambia hapana, Wewe hata wasana akikuja, brother yako ndiye atakugawia mali kulingana na kichwa yako ni maji maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo na kwaka kwa familia. Atanapata baba hakudhamani hata kidogo, hakufali hata kidogo. Na nikwambie, mtu akidharauliwa kutoka kwa mzazi, hata akikuwa mkubwa, the first born, dunia inamkataa. Let me assure you. Mzazi akikuita aende kubarikisha, akudharau, aseme wewe sio utachukua hii mali, wewe sio utapewa title deed, wewe sio utakuwa mkubwa kwa familia. Believe it or not, wewe mwenyewe utakuwa usawa wa sawa mtu akudharauliwa. Asifiwe Bwana. Na ndio napata kuna familia wale watu mmezaliwa tumbo moja, sababu baba alimkataa na akasema maneno, pia dunia inamkataa. Haleluya. Unapata kwenye yule mwenye anaongea kwa familia yenu ni yule kijana mdogo. Yule ndiye anakuongoza na yule first born, anakuambia kusema umezaliwa mbele hakuna kitu umefanya. Baba aliniambia kwanza nikupe saba kwa mto wewe, na usiniletee, na ukicheza cheza hakuna mahali utanipeleka. Haleluya. Na saa hiyo huyo mtu ndiye first born, sababu kuna laana ya kisasi. Lazima mzazi appreciate, aseme huyu ndiye mtoto mkubwa na ndiye anafaa akuwe kiongozi, akuwe kichwa ya familia wakati baba ameondoka. Nowadays ukienda kwa familia mingi sana, unapata hata wakati wasichana wanakuja, wanaendaga kwa ule mtu ako na mali. First born anakuja kama amerudisha mikono nyuma akiwa mgeni, na anakuja polepole sana. Sasa ikifika wakati wa kujulikana sana familia, ate kila mtu ajiseme, anasimama tu na wakati ingine anaweza toka panya, anasimama mahala anasimama mahala pale na makoti ingine huku imeraruka, anasema hata mkiona nimesimama hivyo, mimi ndio mkubwa kwa hii familia. Lakini juu ya heshima nikapea huyu mtu yetu mdosi mwenye unaona fanya yako, nikasema tukuje hapa, mimi ndio mkubwa na nimejenga pale. Ukiangalia nyumba yenyewe imefanya statue, sababu yule mtu amedharauliwa, pia dunia ikamkataa. Haleluya. Kuna mahali nienda ndoa na ikafika mahali watu wajisema majina yao, na tulikuwa tumeenda kwa ule kijana mdogo. Ule mkubwa wakati aliitwa akasema hata mkiniona namna hiyo, mimi ndio mkubwa, na hapa tuko, huyu ni brother yangu, nimemwambia kwa heshima asimame, asimamie. Akienda kuongea sana wakamnyang'anya maiki. Nikaona hiyo kitu kitu ya madharau sana. Omba Mungu sana kama wewe ni first born uheshimike kwenyu. Na mzazi akikukataa, believe it or not, hata dunia inakukataa. Wakati Yakobo alikataa Esau, dunia ikamkataa. Wakati Isaka alikataa Esau, sio Yakobo, Isaka, pia dunia ikamkataa. Na ndio napata nowadays baba mingi sana ukienda ma first born sio watu wako na si sababu pia wasasi waliregesha mkono akienda kubariki. Kama vile hapa amemuuliza maswali. Sikiza mara tena. Yusufu akamwambia baba yake, sio hivyo baba, kwa maana huyo sio ni mtoto mkubwa. Hiyo ni 18. Yusufu agĩkĩra ithe atĩrĩ, ũguo tiguo baba, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe wa irigithathi, igĩrĩra guoko gwake kwa ũrĩo mũtwe wake. Baba yake alikuwa anajua, lakini akawekelea yule mtoto alikuwa anapenda kwa mkono wake. The same case with your father. Sababu anakuchukia, atawekelea mkono wa kulia kwa yule mtoto mdogo. Haleluya. Wewe mwenyewe na yeye dunia ikukatae. Kuna mkono wa baraka, my friend. Not better from today. Kuna mkono wa baraka. Hata mtu akikupea kitu na mkono wa left, Huyo mtu hakuwataka kupea, anafaa kupea na mkono wa right. Hata mtu akusalimia na mkono wa left inakuanga madharau. Kwa hivyo mkono wa left sio mkono wa baraka. But ukiangalia in a real sense, wale watu wengi sana wamebarikiwa sana na wamesoma sana wanaandikanga na left. Hata viongozi wengi wanaandikanga na left. Ukiangalia kina Uhuru, ukiangalia kina Obama. Ũguo tiguo baba, no ũcio tiwe kĩ, tiwe mũkũrũ. Asifiwe Bwana. Ithe agĩkĩrega akiuga atĩrĩ, nataka usikie 19. Ũndũ ũcio nĩ ndĩũĩ. Baba yake akakataa, akasema haya maneno anajua. Kwa hivyo baba yako kukosa kukubariki ukuwe wewe ndiye first born, yeye mwenyewe alikuwa anajua. Baba yake akamwambia hapana, hiyo mkono nasema, huyo mtu nasema, mimi najua. Wacha kuona nimezeeka sana, najua venye nafanya. Kwa hivyo usifikirie ati baba yako alikuwa mzee sana akibarikiza huyo mtu mdogo, alikuwa anajua venye anafanya. Ũndũ ũcio nĩ ndĩũĩ, mũrũ wakwa nĩ ndĩũĩ, onake nĩagatuĩka rũrĩrĩ na atuĩke mũnene, no rĩrĩ, mũrũ wa nyina ũyũ mũnyinyi nĩagatuĩka mũnene kũmũkĩra, onacio njiaro ciake nĩigatuĩka ndũrĩrĩ nyingĩ. Mmesikia venye amebarikisha, ameweka confusion, akasema haya mambo yote najua, hata yeye atakuwa na usawa mkubwa sana, lakini huyu mdogo wake atakuwa na usawa mwingi kumuliko. Haleluya! Ndio napata wale watu wanabarikisha, wanajuaga venye wanafanya. Sasa baba yako alikwambia, wacha nikwambie ndugu, na yeye ndiye mkubwa, wewe enda niletee kabuti nikubariki. Akapata yule mdogo, akamwambia enda niletee kabuti, uniletee nyama na uniletee pombe nikubarikishe. Kamuuliza baba, mbona huyu mkubwa umemuitisha kitu kidogo tu? Anakwambia hiyo maneno yote najua. Mimi baraka najua, wewe ndiye atakuwa na mali mingi kushinda ule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia haya maneno alikuwa anajua. Hata wazazi wenye wametuzaa, wale watu tumezaliwa tumbo moja, unajua kwenye mama yako anapenda nani, unajua kwenye baba yako anapenda nani. Na nikwambie yule mtoto amependwa na mzazi anabarikiwa. Mzazi akifefa mtoto anambariki. Angalia wakati Yusufu, Yakobo alikuwa anaenda kubarikiwa na baba yake, yeye mwenyewe hakuenda kutafuta kondoo, lakini Esau alijishughulikia. Mama yake alimpenda, akamwambia acha nikwambie, baba yako Isaka ameelekea kukufa, na sasa wewe mwenyewe enda chukue kaka kakondoo mpelekee. Akamwambia hapana mama, mimi sina manyoya kwa mwili yangu kama Esau. Akamwambia hapana, nitakufunga kagosi kakondoo upeleke hiyo baraka, upeleke hiyo mulo ubarikiwe. Chakula ya tumbo naongeaga mulo sana, baraka sana. Mzazi akikupenda anasaachilia baraka. Na kuna wazazi hawana baraka kwa kinywa chao. Mama yako na baba yako wote wawili wanaweza kosa baraka kwa kinywa chao, sababu kila wakati ni makelele, wanakubarikisha leo, kesho wanakulaani. Kwa hivyo hapa Yakobo akasema hayo maneno yote najua. Hivyo mnasema mimi najua, najua venye nafanya, kwa maana huyu ndiye atakuwa na mali mingi kushinda ule. Hata kama atakuwa na mali, huyu atamshinda. Pia babako anajuanga mwenye anaachilianga kwa ulimi yake mali. Na mwingine hata kimoyomoyo asemanga huyu hawezi barikiwa. Na ni mzazi tu na watoto wote ni wake. Mimi nashindanga watoto wengine amenunua sokoni ili abarikishe wengine, wengine achana na wao. Haujaiona kwenye umeenda nyumbani, ukienda kusema utakula mayai, unaambia ni ya kutagia. Usijaribu.
Lakini brother yako akikuja anachinjiwa kuku yenyewe, anakula mayai na anapewa kubeba. Wewe hata ukitoka nyumbani labda upewe madisi moja na ikatwa mara mbili, hawezi kukapewa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni wazazi wa siku hizi. Yes. Wewe ukikuwa na shida kidogo tu, heri baba yako auze plot ama auze ng'ombe. Brother yako akishikwa sababu alikuwa town, alikuwa makanga, baba yako anasema akafe miezi 3 akuwe na kichwa mzuri, na ni 500 ama ngiri 1. Nataka niseme nini? Wazazi ndio wanaachilia baraka kulingana na mapenzi yao. Kwa maana alimwambia namna gani? Mimi najua, wacha kuniambia hiyo mkono ulikuwa unafaa uwekelewe mtu mkubwa. Mimi najua. Je, kwenyu ukiangalia ni nani baba yako anataka kubarikisha? Ni nani mama yako anataka kubarikisha? Kwa hivyo wasasa wanajuanga vile anafanya, akibarikisha ule mdogo kuliko ule mkubwa. Na nowadays nataka uangalie, go and do the research, uende uangalie familia mingi sana. Kuna wale watu wako na mali na hata ukiangalia wasasa wanawapenda sana, na firstborn wengi hawana say kwa boma zao, kwa sababu ile baraka ilikuwa ya kisasi, hawakuachiliwa. Ndio mama alikuwa anaonyeshana amempenda sana, lakini baraka aliwachilia mwingine mdogo, aliachilia yule mtu alikuwa mlango wake. Sana sana nimekuja kujua kitu moja, ati mama akiwa mlango wako na baba akiwa mlango wako, hata ukuwe wewe ndiye mdogo ama ukuwe mtoto wa sister, umenemiwa sister ya baba yako, anakupenda sana, sababu hiyo ni damu yake, ni mlango wake. Kwa hivyo kama yeye ni baba ni Mjuda na yeye ni Mjuda, anakubarikisha na wenye inastahili. Lakini kama yeye ni Manase na baba ni Mjuda, hata ukuwe wewe ndiye firstborn na umeitwa baba yake, anasema wewe hawezi saidia watu, wacha abarikishe yule mdogo ndiye atashikilia boma. Mungu awabariki, awaangazie na watendee.